Sababu najaribu kukupata vizuri. Unataka kusema matumizi mabaya ya fedha za umma yamepungua sana katika kipindi cha Rais Samia ukilinganisha na kipindi cha nyuma kabla hajaingia kuwa rais.
Mimi nimesema numbers. Nimesema hizo numbers ambazo kila mmoja anaweza akaenda akaziangalia, kwa sababu ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ni public document. Ukienda tu pale website ya CAG utakuta nazo. Kaangalie hesabu ripoti ya mwaka 21, 2021 ambayo ni hesabu za 2019 20, utakuta hiki ninachokizungumza. Alafu chukua taarifa ya CAG ya juzi. Hizi ninachokizungumza ndicho ambacho amekizungumza CAG juzi. Kwa mimi kama mtu ambaye naweza nikachambua, naweza nikalinganisha tu nikaona yeah, it is true kwamba kuna mambo ya kuchukua hatua, yapo maswala na ndio hayatakuja siku moja kuisha kabisa, kwa sababu hivyo ndivyo serikali inavyojengwa, inakaguliwa, inarekebisha, inakaguliwa, inarekebisha.
Hata hatua zikichukuliwa hayawezi kuisha.
Haijawahi kuisha popote. Nenda kaangalie audit ya serikali ya Uingereza ambayo ni serikali kubwa, ina karne nyingi, bado kuna issue ambazo zinakutwa na bunge linachukua hatua. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa.